Endelee kutembea Kenya nzima. Sisi Nakuru nataka kukuhakikishia ya kwamba sisi hatutaki, hatuna ukabila, tunataka amani, na kila mtu akitaka kufanya siasa zake wangoje wakati wa siasa utakapofika, kila mtu atembee auze sera zake. Lakini hii maneno ya kuenda kusema ati mtu hataweza kufanya hivi ama ile kwa sababu ati sijui kulifanyika nini, haitusaidii. Na ile ilinishangaza sana ni kwamba hawa watu wa upinzani, including mahali ulifungua shule, yule diwani ama MCA ambaye anawakilisha ile maeneo, kwa kweli ni kitu ya kusikitisha ya kwamba maendeleo inataka kuletwa katika maeneo lake, hataki kuja kufika kwa sababu yeye ameenda sijui mirengo ile ya kufanya siasa na hakuna maendeleo anaenda kuweka pale. Tunamwambia tuweke siasa kando. Wakati rais anakuja kila mtu afike. Yeye mwenyewe ndio alikuwa anapinga hiyo shule isije ikajengwa hata siku moja. Alikuwa anaweka kila wakati tukiweka mikakati ya kwenda kuweka katika ile muhula ambaye wa gavana wa pili akalete siasa nyingi, shule hatukujenga. Na tunamuomba wakati inapofika ni maendeleo, tuweke siasa zetu kando, tofauti zetu kando, tuje pamoja tufanye kazi ya mwananchi. Pale anajua Kiratina is a slum area. Zaidi ya watoto 3,000 wangependa kupata nafasi ya kusoma, wawache kuvuka barabara, wawache kwenda mbali, na wawache kwenda, wapate shule ambayo watasoma kwa njia ambaye with a proper environment place ya kuweza kupata mafunzo ya kutosha. Lakini nitamwambia tu hivyo, sisi hatuna maneno, tunamwambia kesho tukipata mambo mengine tutembee pale, aweze kuona maendeleo, pengine ataanza kujua syllabus ya vile maendeleo inafanyika na ni kwa nini tuweke siasa zetu kando. Na mwanzo nichukue nafasi hii kumshukuru Rais William Samoei Ruto kwa ziara yake ya Nakuru County ambaye alipotembelea kule Kuresoi North, akatembea hapa kwangu akielekea Gilgil na kule Naivasha. Nataka kusema Rais William Samoei Ruto, asante sana kwa ziara yako, kwa sababu umetuelekezea kila wakati ya kwamba utakuja tuwe tunaongea mambo ya maendeleo na mambo ya kuendeleza uchumi wetu na mambo ya elimu, mambo ya usalama na mambo mengine. Na ninataka kusema ya kwamba kule Kuresoi ulizindua miradi tofauti tofauti ya barabara na pia kuwatunuku machampions wetu wale wa mbio kwa kuleta medali nyingi sana na kuwa namba 2 katika ulimwengu mzima. Lakini ya muhimu zaidi ni chukue nafasi kukushukuru Rais kwa kuweza kufika hapa Nakuru Town East na sana sana kwa shule ambayo inaitwa Susan Kihika Primary and Junior School ambaye ulituchimbia msingi wa kuanza shule hiyo. Ninasema ni asante sana Rais kwa sababu ile kitongoji duni cha Kiratina kulikuwa kuna mambo kumesahulika sana kwa mambo ya masomo. Watoto wengi walikuwa wanavuka barabara ya highway, kunakuwa na maajali, wengine wakienda kule upande wa St. John's ambaye kuna mahindi, na watoto wetu wa kike, watoto wetu wadogo ilikuwa pengine wanapotelea na kufanyiwa mambo madhara katika safari yao ya kilomita karibu 5. Wanapo kama wale wataki watoto wao wavuke barabara, walikuwa wakienda upande ule wa St. John's na kwenda mbali sana, na kulikuwa kuna madhara mengi sana ambayo ilikuwa ikitendeka. So hii kufunguka, kuanzisha ile shule ya msingi pale Kiratina will go a long way kwenda kuleta usawa wa elimu hasa katika kitongoji duni cha Kiratina, na wakazi pale walikufurahia sana. Na hukuja tu kuweka jiwe la msingi, kuzindua ule msingi wa kuanza kujenga ile shule, ulitoka hapo na ukapatia asilimia shilingi milioni 15 ya kuweza kutoa mchango wako kuweza ku make sure hiyo shule, na vile tulikuwa tumetarajia kwamba tutafungua hiyo shule mnamo Januari 2027, ulitoa agizo ni lazima shule hiyo ifunguliwe Januari mwakani 2026. Na tunakusikia na nataka kukuhakikishia siku ya jana misingi yote imechimbwa. Sasa ni majukumu ya wale wamepewa hiyo kazi waanze foundation na kuanza. Nataka kuhakikishia kama vile ulituelekezea, baada ya miezi miwili hiyo shule itakuwa at least iko tayari kufungua milango kwa darasa lile tunaita grade 1 up to around grade 3. Alafu hiyo mwaka huu mwingine tutajaribu kuendesha hiyo shule. So niseme ni asante sana zaidi pia kwa dada yetu ambaye ni gavana wa Nakuru Susan Kihika, si kwa sababu ati jina ilitajwa Wakazi wa Kiratina walisema ya kwamba wewe ndiye gavana ambaye ulipeana idhini hiyo shule ijengwe baada ya wale waliokutangulia magavana wawili kutukataza kwenda kujenga ile shule pale. Na ni kwa sababu wewe mwenyewe gavana umekuwa mtu ya kutembea kule vitongoji na kutembea katika mashinani, na ulipotembea pale uliona kweli ile shule ilifaa, na ukatupatia kibali, barua na idhini ya kuweza kutengeza shule pale. Nataka kusema namna hii, Madam Susan Kihika, asante sana kwa majuhudi yako ya kuelimisha watoto wetu ambaye wanatoka katika slums zile pale Kiratina na kuleta usawa kwa watoto wetu. Kwa hivyo, na si hiyo peke yake Madam Kihika alifanya, alipromise ya kwamba ataweka pale ECD pia, ambaye watoto wetu wale wa chekechea, sijui inaitwa namna gani ile ECD ya pale chini, wataweza pia kupata nafasi ya kuweza kupeleka watoto yao pale. So niseme tena, nichukue nafasi hii kukushukuru sana Susan Kihika for the good work ambayo umefanya. Kazi sasa ni kwa contractor, naye achukue jukumu lake. Hiyo shule itatugharimu milioni 70. Mimi niliweka milioni 16, nikaongezewa milioni 15, na mwaka huu tumeweka tena kwa bajeti ya CDF milioni 40 ndio tuweze kuwa na shule ya madarasa 27 na laboratories 2 ambazo zitatumika kwa ile junior school pamoja na mahali ya kompyuta. Kwa hivyo tutakuwa na jumla ya ni shule ya ghorofa 2 na administration block, na tutakuwa na computer lab na lab za kawaida zile za kisayansi, na zaidi na hayo baadaye tutajaribu kuona kama tutaweka mahali ya dining ama multipurpose ambayo watu watakuwa wanakutana, watu ya Kiratina, na wakati wa shule wanapata mahali ya kwenda kukula chakula. Watu ya Kiratina, rais pamoja na gavana wetu wameniambia niwaambie asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mlifanya. Pili, tulipotoka hapa, ukarimu wako haukusimamia pale Susan Kihika Primary and Junior School. Tulielekea na wewe mpaka kule kuzindua nyumba ambazo ni affordable housing pale Pipeline, na uliagiza wale wakaazi wa IDPs ambayo walikuwa kwa miaka 17 hawajawahi kupata kwenda kupumzisha mahali ya kupata mashamba yao, hawajawahi kupata nafasi ya kwenda kurithi shamba. Ukaagiza ya kwamba hiyo mambo ifanyike mara moja, na nataka kusema ya kwamba Cabinet Secretary ambaye ni Alice Wahome ambaye anashughulika na mambo ya ardhi alinipigia na akanihakikishia kwamba vile ulivyotoa agizo na wakazi uliona vile walikuambia, ulipoulizwa wangependa kuhama siku gani, walikuambia wanataka kuhama siku ile ile. Niseme ya kwamba Cabinet Secretary Alice Wahome ametuhakikishia ya kwamba ifikapo wiki ijayo ataweza kulete surveyors wake wa ministry, na baada ya siku 3-4 hivi kila mtu atakuwa anaelekea. Na nakumbuka rais ulitutolea hela, kila boma itapatiwa 20,000. Hiyo pesa ni ya kumsaidia kukomboa gari, kuweka mizigo na kuweza kwenda katika shamba lao. Nataka kusema asante sana rais kwa mwelekeo ambao umechukua. Nasema hivi kwa sababu tulipokuwa tumeongea mimi na Gavana Susan, tumetembea sana, na nashukuru Susan kule mbele kule alipeana hati miliki za mashamba, na hii ilikuwa ije pamoja, lakini kwa sababu ilikuwa na maneno ya mahakama kidogo ambayo imekwisha, ndio tulichelewa. Watu wetu wa IDP hawangeweza kupata cheti chao cha mambo ya title deeds. Na niseme tena asante rais ya kwamba ulifungua ile mradi ya affordable housing pamoja na hiyo shule. Ninataka kukuambia kwamba leo peke yake na jana zaidi ya watu 700 Kiratina wamepata ajira na wataendelea kupata ajira for the coming 2 months, na mimi najua for the coming another 2 years pale Pipeline ambaye tuko na inaitwa namna gani affordable housing, zaidi ya watoto 3,000-4,000 watakuwa wanapata ajira yao kila siku kwa muda wa miaka 3 hivi. Na tunataka kusema hiyo ndio maendeleo rais wetu unatuambia kila wakati, tutembee kila mahali, twende tuwaelezee watu. Zaidi na hayo, uliweza kuja katika State House na ukaweza kuzungumzia zaidi ya watu 6,000, watu ambayo walitoka katika tabaka mbalimbali, walimu, manamba, hawkers, wafanyabiashara na kila mtu.
Na ile mambo ambayo umefanya hapa Nakuru County kwa hizo siku tatu, kutoka kule Elburgon kuna affordable housing ulifanya, kurudisha biashara ya miti pale Elburgon. Tunataka kukuambia ya kwamba sisi tunakuomba, hatukutosheka. Kiu chetu cha kukualika tena kiko juu zaidi. Tunakuomba tembea tena hivi karibuni uweze kututembelea kwa mambo mazuri ambayo unatufanyia, uwe tuweze kufanya. So kwa jumla niseme Rais, asante sana kwa kutembelea Nakuru County. Tunakualika tena hivi karibuni utakapokuja kuzino, umetupromise ya kwamba Rironi Mau Summit inakuja hivi karibuni, na hiyo itafungua. Nataka kukuambia hivi Rais, tutakukumbuka milele na milele among the so many other good things that you have done, lakini ile ambaye sisi Nakuru County tutakukumbuka milele na milele mpaka ile wakati Mwenyezi Mungu ataamua, ni kwa sababu ya kutuletea barabara hiyo ya Nairobi, Rironi Mau Summit dual carriageway. Na umesema is not just a dual carriage, unafungua mpaka reli, umefungua hiyo barabara. Tunataka kusema ni asante sana, ulituletea zaidi, tuliweka bajeti, ukatuwekea bajeti ya karibu 2.6 billion ambaye tutasambaza stima Nakuru County, na kila constituency sub county ya Nakuru County iko na mapato yake ya kwenda kusambaza stima. Na kama vile umesema mambo among the four things ile ambayo itaweza kubadilisha uchumi wetu na kuinua hali ya uchumi wa kwetu ni stima. Na stima kwa kweli, na nashukuru tena ulipata nafasi ya kunipatia nikawa mimi ndio mwenyekiti wa Kawi ama Energy Committee kule bungeni, na hii nataka kukuhakikishia kwamba ile pesa ambayo umetupatia itaenda kwa ile kazi imetengewa kufanyika, kusambaza umeme, kusambaza stima kila kona ya Kenya, ndio kila mtu tuweze kuinua uchumi wetu na tuweze kufanya biashara mbalimbali. Kwa hivyo nataka kusema tena asante rais wetu kwa kazi nzuri ambaye umefanya.